Nishati, miradi ambayo imesomwa na Wizara ya Nishati wiki iliyopita, nadhani ilisomwa siku ya Jumatano iliyopita, kwa tuna wiki moja saizi, kupitia kwa Waziri wa Nishati ndugu January Makamba aliwasilisha bajeti bungeni Jumatano ya wiki iliyopita, na katika bajeti ile tumeona kwamba itatumika zaidi ya shilingi trilioni 3 kwa ajili ya mwaka wa fedha 2022 23 24, kutoka trilioni 2.9 ya mwaka 2000 au mwaka ulioisha 2021 22 au 22 no 23 22 23 ambao tunamaliza Juni kesho kutwa au tarehe 30 ya mwezi huu. Sasa nini ambacho mimi kimenivuta kuja kuzungumza hapa, ndugu waandishi, nitajikita kwenye maeneo makubwa matatu. Kwanza, bajeti yenyewe ya wizara; pili, taasisi zilizopo chini ya wizara, alafu baadaye tutatoa ushauri nini sisi kama Chadema tunadhani kilitakiwa kifanyike au kinatakiwa kifanyike kwa sababu wote lengo letu ni moja, kujaribu kuisaidia nchi hii katika kufanikisha miradi yake kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania kwa ujumla wake. Sasa kama nilivyosema kwamba Wizara ya Nishati imewasilisha bajeti yake wiki iliyopita ya thamani ya zaidi ya trilioni 3, lakini katika hiyo pesa ni kwamba almost 2.7 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo, kwa maana kwamba katika hiyo bajeti iliyosomwa zaidi ya trilioni 2 zote zimepelekwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo, na kwa maana hiyo tunazungumzia miradi, na tunazungumzia nishati, nadhani mnajua kwamba tunazungumzia ambao ni wizara ambayo inadili na mambo ya umeme, mafuta, kwa hiyo nishati yote ambayo inatumika kasoro tu madini. Kwa hiyo ndio maana mle ndani taasisi zake utakuta zipo TANESCO, wapo TPDC, wapo EWURA, wako mle ndani. Sasa katika hiyo nani bajeti ile, kinachotia au kilichofanya tupate msukumo wa kuja kuizungumzia ni kwamba kwanza bajeti imekuja na miradi mingi mingi sana ya maendeleo kuliko uwezo wetu kiuchumi wa kuweza kuiendesha. Hivi tunavyozungumza, ndugu wa Tanzania, ni kwamba nitaenda kugusia mradi mmoja baada ya mwingine au baadhi ya hiyo miradi. Wote mtajua kwamba kwa mfano saizi tuna bwawa la Mwalimu Nyerere. Katika bajeti hii ambayo imesomwa juzi, ili kukamilisha mradi wa Mwalimu Nyerere kunahitajika au kumetengwa shilingi trilioni 1.5. Kwa hiyo utaona katika bajeti ya trilioni 4 ya trilioni 3 ni karibu nusu ya hiyo hela yote inaenda kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere la umeme. Lakini cha ajabu, pamoja na kwamba tuna huo mradi, Wizara ya Nishati imekuja na miradi mingine zaidi ya 7 ambayo ipo kwenye hiyo bajeti. Yaani ukiachana na Mwalimu Nyerere, ukiachana na hii miradi mingine ya umeme ambayo tunayo saizi ambayo inaingia kwenye gridi ya taifa, kuna miradi mingine 7 ambayo iko inajitegemea au yani ambayo iko on top of that au ni addition to that. Sasa concern yetu sisi ni nini? Au sisi kwa nini tunalazimika kuja kulizungumzia? Tunalazimika kuja kulizungumzia kwa sababu hivi tunavyozungumza, mahitaji ya umeme kwa Watanzania ni megawati 1430, around 31 hapo. Na hii ni kwa mujibu wa waziri mwenyewe wa nishati kwenye budget aliyosoma kwamba mahitaji ni megawati 1431. Na vyanzo vya umeme ambavyo tunavyo vyote mpaka saizi hivi tunavyoongea vina uwezo wa kutuzalishia megawati 1842. Kwa hiyo ina maana kwamba hata tungetumia vyanzo vilivyopo saizi, bila hata kwanza kwenda kwenye bwawa la Nyerere, bila hatujaenda kwenye kutumia gesi, vilivyopo tu kwanza saizi ambao vinaingia kwenye gridi ya taifa vinaweza kutupatia umeme ambao ungeweza kuwatosheleza Watanzania mahitaji yao wote. Lakini bado tunaona kuna mgao wa umeme. Hivi tunavyoongea hapa, kila siku kila sehemu ya nchi ina mgao wa umeme. Sasa ni changamoto kubwa, tunajiuliza kuna haja gani ya wizara kwenda, kwa mfano sasa wameenda siku kuna mradi wa pepo huko wapi sijui Singida, kuna mradi sijui wa Malagarasi, kuna mradi Mto Ruhuji. Yaani wamekuja na miradi mingine mingi ambayo katika kila mradi kuna hela ambayo imetengwa kwa ajili ya huo mradi. Sasa kwa nini zisikusanywe hizi resources chache tulizo nazo badala ya kuziweka hapa na pale na pale na pale, kila hapa kidogo hapa kidogo hapa kidogo, ili tukue na watu waombe zile tenda za kwenda kufanya uzalishaji? Kwa nini hizi hela zisiende kuimarisha vyanzo vilivyopo ili tukawa na umeme wa uhakika kwanza?
Kwa hizo megawati 1400 ambazo tunahitaji wa Tanzania mpaka saizi, ili baadaye kama tunazungumzia maendeleo sama umeme mwingine huu ambao na wanasema baadaye tutauza nje, ambao tutalizungumzia nalo. Hili ni la kimaendeleo. Unafikiriaje kuuza umeme nje wakati hata matumizi ya ndani mwako hujayatimiza? Kuna haraka gani? Kuna pressure ipi ya kuhakikisha kwamba tuna miradi mingi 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 wakati hata michache ambayo tulionayo tunashindwa kuitekeleza kwa ukamilifu wake? Kwa nini kwa mfano tusingeamua kwamba okay, labda tumalize basi hilo bwawa la Nyerere, hivi vingine tuviache navyo kwa sababu vinatusumbua labda, au vyanzo vya maji vinatusumbua, tu concentrate kutumalize. Tukishapata hizi megawati 2100 za kwa Mwalimu Nyerere, tukijumlisha na hizi 1800 tutakuwa na 3900 tayari. Lakini ukisoma kwenye bajeti hii, ndugu zangu wa Tanzania, ni kwamba waziri anazungumzia mipango ya kuhakikisha kwamba tuna megawati 5200 kufikia mwaka 2025. Na lengo kubwa ni kuuza nje ya nchi. Sasa unajiuliza, hii kauli ya kuuza umeme nje ya nchi imeanza, mimi nakumbuka kwa miaka 10 iliyopita wakati wa Profesa Muhongo tukasema tutazalisha umeme ambao tutakuwa tunauza Uganda. Na gazeti hapa la Julai mwaka 2013 waziri wa nishati kipindi hicho akiwa Profesa Muhongo akisema tutawauzia Uganda umeme, lakini mpaka leo hii hicho kitu hakijatekelezeka. Kwa hiyo tunashauri kama chama, sisi kama Chadema kwamba nguvu kubwa ielekezwe kuimarisha vyanzo vilivyopo kwanza. Kila Mtanzania awe na uhakika wa umeme kwanza, ndivyo tuanze kufikiria kwenda kuuza. Na hilo hilo pia nalipeleka kwenye gesi, ndugu zangu. Tunavyokwenda kwenye gesi, kwenye gesi tuna miradi miwili mikubwa. Kuna hii ya Songosongo pamoja na ya Mnazi Bay. Na hii miradi ni ya muda mrefu. Nitakuja baadaye kuzungumzia mpaka kampuni za kina Pan Africa Energy ambazo wamekuwa wakiwauzia TANESCO hiyo gesi kwa ajili ya kuzalisha umeme, wamekuwa wakiwauzia TPDC gesi, unaona, na baadaye nitaihusisha na changamoto ambazo zipo kwa mujibu wa ripoti ya CAG. Sasa tuna miradi ya gesi ambayo tuitegemea kwanza katika miaka misita iliyopita, hapa tunavyozungumza cable zote za ile pipe zile ya gesi zimeshasambazwa Dar es Salaam nzima. Lakini bado hatujaanza kutumia gesi majumbani. Lakini wizara imekuja tena na miradi mingine minne nje ya hii ambayo ipo yani. Yaani hivi tunazungumzia Songosongo watupe gesi ije itosheleze kwenye matumizi ya nyumbani, au ile ya Mnazi Bay ambapo kuna kampuni iko pale M&R ambao ndio wanazalisha pale. Bado kuna changamoto, tumeshindwa kupata gesi majumbani, lakini bado ukisoma kwenye hii bajeti unakuta kuna miradi mingine mikubwa si zaidi ya minne ambayo waziri anaizungumzia. Anazungumzia kwa mfano mradi wa LNG, liquefied natural gas, ambao investment yake ni dola bilioni 42. Ukisoma kwenye bajeti yake anasema serikali yenyewe imetenga katika hii miradi imetenga bilioni 6 kwa ajili ya ile feasibility study huku mwanzoni mwanzoni tu, yani kukagua pale hapa pana, yani unajua inaenda kwa utekelezaji, inaenda kwa hatua. Kwa hiyo kuna wanaweza kufanya tathmini, ndio hiyo inaitwa feasibility study. Wanakuja kuangalia ufanisi wake utakuwaje. Sasa tunajiuliza kuna haja gani ya kutenga bilioni 6 kwenda kwenye mradi ambao hata kuanza tu hatuwezi, kwa sababu unazungumzia dola bilioni 42, ndugu wa Tanzania, unazungumzia mara 2300 ni trilioni zaidi ya 90. Bajeti yetu ya mwaka huu ambao tunaizungumzia saizi wanazungumzia around trilioni 41 hapo. 41 tunaenda 43. Hii ambayo tunaimaliza saizi ndio ilikuwa 41. Sasa tunataka tuende trilioni 42, 43. Lakini tunataka, yani waziri anakuja na proposal ya kwenda kwenye LNG ambayo itatukosi zaidi ya trilioni 98, wakati hata budget yani ni mara mbili zaidi ya bajeti ya nchi yenyewe yani. Na bado anatenga kiasi cha fedha kutoka kwenye bajeti yake, na anasema kabisa mpaka kwamba kuna ofisi imetengwa rasmi kwa ajili ya hii miradi na kwa ajili ya kufuatilia hii miradi ya gesi. Sasa unajiuliza, taasisi kama PURA kwa mfano, kuna PURA, kuna kampuni inaitwa Gasco ambazo zimekabidhiwa hayo majukumu kwa ajili ya kufuatilia hii gesi. Hiyo PURA ni wanasema ya mkondo wa juu, si wa petroli, ambayo imekabidhiwa haya majukumu, imetengewa bilioni ngapi? Bilioni 45 katika bajeti ya saizi. PURA wana 3.5 B, hawa nani Tano Oil, okay, tutaizungumzia pia Tano Oil, wana 55 bilioni. Sasa tunajiuliza hizi hela zinamegwa kwa ajili ipi yani, wakati bado hata gesi tu za majumbani tu hapa ukisoma kwenye hii bajeti anazungumzia kwamba wanataka wafikie familia 70,000 kwa ajili ya kuwapatia gesi ya matumizi ya majumbani. Kwa hiyo tumeshindwa hata kufikia tu kwenye familia 70,000 za watumie gesi, lakini tunaota ndoto za miradi ya dola bilioni 42. Sasa sisi kwa nini tunakuwa na wasiwasi hapa? Wasiwasi wetu mkubwa ni kwamba wizara inajikita zaidi kwenye mipango ya tenda, kwa sababu huku ni kugombania tenda tu, kwamba hii miradi sio kwamba anazungumzia ni dola bilioni 42 na anasema ataenda kuzipata hizi hela kwa kupitia World Bank watoe concessional loan, Concession loan, ndugu zangu, ni mikopo ya riba nafuu kutoka Benki ya Dunia na IMF. Anasema sio wataweka bondi. Ona, yani ni kwamba tu ni mianya watu waombe hizi tenda, waje wapambane, wagombanie, ona kwamba kuna fursa huku na huku. Maka anasema ametenga kabisa na ofisi iko pale. Kwa hiyo sisi kama chama cha upinzani na watu ambao tunaelewa madhara yake, kwamba ni kama mtu anaingia ofisini okay, na miradi hii na hii, ngoja niifanye kwa muda wangu ambao nipo hapa wizarani, ili akija mwingine akute tayari mimi nimeshamaliza nimeondoka zangu. Kwa sababu amekuwa akifanya hivi kwa miaka 10 iliyopita. Ukizungumzia mradi wa LNG kwa mfano ulikuwa 2016. Alipokuja mwenda zake marehemu aliweka chini, akaja na mradi wa Nyerere. Kwa sustainability au ule uhimilivu wa hii miradi iko wapi? Kwa sababu mpaka 2016 tayari kwa imeshafanyika feasibility study. Tumekaa miaka 7 tujafanya chochote, tumeweka mafaili pembeni, kuna hela ilitumika mpaka kipindi hicho. Lakini waziri hatuambii kwamba hela iliyotumika ilikuwa kiasi gani na kwa nini tulikwama. Kwa nini tunadhani saa hizi tukiingia tena kwenye hii project ya LNG tunaenda kufanikiwa au tunaenda kupata mafanikio ya kupata hii gesi? Na kwa nini, why the hurry yani? Na kwa nini iwe bajeti kubwa kuliko hata uwezo wa nchi yenyewe? Alafu kingine ambacho ndo kibaya zaidi, faini ambazo zinatokana na hizi haya matatizo ambayo yako wizarani. Hakuna popote kwenye Wizara ya Nishati ambapo amezungumza kwamba tumepigwa faini hii na hii kwa ajili ya ucheleweshaji wa miradi. Hivi tunavyozungumza, ndugu wa Tanzania, kwamba Symbion ambao walikuwa wanaiuzia TANESCO umeme, waliishtaki TANESCO. TANESCO imewalipa nje ya bajeti bilioni 370 mwaka jana. Hela ambayo ilikuwa haijapitishwa na bunge imeenda nje ya bajeti. Tumeona Luhaga Mpina kule bungeni akilalamika, waziri hajatolea ufafanuzi wa aina yoyote, lakini wamelipa faini. Hivi tunavyoongea kuna kampuni ilipewa mradi wa Kinyerezi 1 ambao hata bungeni nimeona mbunge mmoja alilalamikia kwamba hawa mabwana wamechukua dola milioni 135. Unazungumzia dola milioni 135 ukizidisha na 2300, nadhani unazungumzia zaidi ya bilioni 260, bilioni 270 huko. Wamechukua hela, wamelipwa na serikali, wakaliquidate kampuni. Kuliquidate unafunga kampuni, unasema mimi nimefilisika, unaondoka. Lakini hawatuambii serikali imelipa hizo hela, na kwenye bajeti wanasema kwamba amelipa hizo hela, lakini hawatuambii huyu mkandarasi aliyelipwa amekwenda wapi. Na hiyo hela inarudije? Kwa sababu ni kodi za Watanzania. Tunaipataje hii hela? Hamna popote. Kwa hiyo wanakuja na miradi mingi kwa wakati mmoja, lakini hawatuambii inavyoshindikana hizi faini na fidia, ni nani anakwenda kuwajibika? Ni nani anakwenda kutekeleza? Kwa sababu nitawapa mfano mwingine. Hii Symbion ambayo naisema hapa, ambaye ni katibu mkuu wa nishati saizi, bwana Mramba, Sambode nani si Mramba, alikuwa ndio mkurugenzi mkuu wa TANESCO mwaka 2011 12 wakati wanaingia kwenye mikopo ya watu wa Symbion. Sasa amerudi pale, amekuwa katibu mkuu, inabidi waidhinishe malipo wale jamaa walipwe hizo hela. Wakaondoka na hizo milioni 372. Lakini Watanzania tuko kimya tu. Na kwenye bajeti hatuambiwi, unaona. Tunaambiwa kwamba tutauza nchi sasa itakuwa gizani, giza kwa heri. Tukifika mwakani hivi tunavyoongea tu kuna mgao umeme. Tutafika mwakani tunamuuliza mbona katika hii maana nitakuja kuzungumzia pia mwaka jana bajeti ya mwaka jana iliyotengwa 2.9 trillion, wizara imeambulia only 1.7. Kwa wale ambao mnajua hesabu unaweza kukuta ni asilimia kama 60 au 65. Yani ukichukua 1.7 ukigawanya kwa bajeti iliyokuwepo kwa kipindi cha mwaka jana unakuta hela ambayo wizara iliipata hata asilimia 60 haijafika, ni almost 59%. Sasa unajiuliza kama mwaka jana tu bajeti ya iliyoisha umepewa asilimia 60 ya bajeti uliyoomba, hujapewa hela yote. Kwa nini kuna haja gani ya mwaka uongeze na ukubwa wa bajeti wakati hata iliyopita tu haukupewa?